Naitwa Samuel Edward, ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa Kariakoo. Ukizungumzia kuhusu maandamano, vijana wengi wanashawishiwa kuhusu maandamano, lakini mimi naona ni jambo ambalo halina umuhimu kwa sababu tayari uongozi ushachaguliwa na mama tayari kashakaa madarakani. Kwa hiyo maandamano hayana umuhimu wowote zaidi ya kutuharibia tu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo kukosa riziki yetu. Kama pale mwanzo jinsi yalivyokuwa maandamano, tulishindwa kufanya chochote, tulishindwa kufanya biashara zetu, tulishindwa hata kuwatumia wazazi wetu kijijini kwa sababu ya maandamano. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba maandamano hayana msingi wowote na hayana umuhimu wowote. Tuyaache kwa kuwa yameshapita, tuyaache tu yapite ili tufanye kazi zetu kwa uhuru. Mimi ningetoa tu ushauri kwa vijana wenzangu kwamba kwa kuwa rais kashasema kwamba atatulinda, basi haya mambo ya maandamano na mambo mengine tuyaache tu ili tuendelee kufanya kazi zetu na tuendelee kumsupport rais kwa sababu ndio tumemteua. Ili haya mambo mengine asiyefaa tuachane nayo. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa vijana, tusikubali kushawishiwa kwa sababu mwisho wa siku wao wanaotushawishi labda wanakaa nje au wao wanajiweza kiasi kwamba hata kama ikitokea fujo, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ndio tunaumia zaidi, lakini wao hawawezi wakapata madhara kwa sababu wana uwezo hata wa kwenda nje au wapi, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda popote zaidi, sisi ndo tunazidi kuumia zaidi.